بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1447، katika darsa ya risala Aqidatu al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح العلامة صالح الفوزان حفظه الله. قال رحمه الله تعالى: وأؤمن بأن الله فعال لما يريد، ولا يكون شيء إلا بإرادته، ولا يخرج شيء عن مشيئته، وليس شيء في العالم يخرج عن تقديره، ولا يصدر إلا عن تدبيره. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: انتهى الشيخ رحمه الله تعالى من مسألة الكلام. Hapa Sheikh amemalizia kuzungumza kuhusu Quran kuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayakuumbwa. Wabayana aqidatahu fiha, akabainisha na kuweka wazi itikadi yake juu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annaha aqidatu ahli sunnati wal jamaa, na kuwa itikadi yake ni itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Wa annahu yatabarra'u min aqidati al-jahmiyyati wal mu'tazila wal asha'ira alladhina khadu fi kalam Allah وقالوا مقالات شنيعة. Kadhalika kabainisha kuwa amejitenga na yuko mbali na itikadi za Jahmiya na kundi la Mu'tazila, au wote tumeeleza itikadi zao chafu katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Ash'ari walioingia wakazungumza porojo na maneno yasiyokuwa ya sawa kuhusu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakawa itikadi zao wanazozungumza ni itikadi chafu. Wa min maqalati al-kuffar, kadhalika akajiweka mbali na itikadi waliokuwa wakiitakidi kufaru Quraish, alladhina qalu, wale waliosema inna Muhammadan huwa alladhi ikhtara'a hadha al-Quran وجاء به ونسبه إلى الله عز وجل. هذه مقولة الكفار. كفار wao walisema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya maneno ameyavumbua yeye, kisha akaja nayo akamnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa haya ni maneno yake yeye ameyatunga. Hii ndio itikadi waliokuwa nayo makafiri waliomkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولهذا يقول الوليد بن المغيرة، sababu الوليد بن المغيرة akawa yuwasema in hadha illa qawlu al-bashar, haikuwa hii Quran isipokuwa ni maneno ya mwanadamu, bimaana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala mukhbiran anhu, Allah akieleza kuhusu maneno ya huyu bwana asema innahu fakkara wa qaddara. Na nataka tufahamu Kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza namna alivyomneemesha Al-Walid ibn al-Mughira, akawa ataja neema nyingi alizompa aliposema dharni wa man khalaqtu wahida, dharni wa man khalaqtu wahida, niwache ewe mtume wangu, wa man khalaqtuhu wahidan fi batni ummihi duna malin au walad, niache na huyu Al-Walid ibn al-Mughira, mimi mmemleta na kumuumba katika tumbo la mama yake akiwa peke yake, hana mali wala watoto. Waja'altu lahu malan mamduda, ay malan kathira, kisha alipozaliwa akakuwa nikamneemesha kwa kumjalia awe na mali nyingi, akawa na mali nyingi. Wabanina shuhuda, ay waja'altu lahu banin hadirina ma'ahu yashhaduna almahafila ma'ahu wala yufariqunahu lisafarin likathrati malihi. Kisha nikamjalia na watoto wengi, wale watoto wakawa watembea na yeye kila anapohudhuria, wale watoto wako naye, hawamwachi katika safari wala akiwa hayuko safari, sababu ana mali nyingi, hahitaji watoto wake wafanye kazi. Aambie watoto wake, nyinyi fuateni. Na mwajua watoto wake kina nani? Kina Khalid ibn al-Walid. Sasa wewe fikiria baba atembee na vijana kama 10 mfano wa Khalid ibn al-Walid, huyu mtu atakuwa yomogopa nani? Atembea na kibri na fakhri, ana watoto wake huku wamzunguka, huku wamzunguka, wako na yeye kila mahali, tembea na baba yao. Na watoto wale pamoja na kuwa ni wakati wa jahilia, hawakuwa kama mapumba wa sasa. Yani sasa hivi waweza kumwona mtoto wa Kiislamu jeuri kwa babake, muovu kwa mamake. Wallahi, na ukafiri wao na ushirikina wao, walikuwa hawainui sauti zao kwa baba zao, heshima kabisa. Hao wakati wa jahilia. Na kwa ujinga waliokuwa nao, alikuwa ile baba akisema chochote wafanya, bali walikuwa wakijifakhirisha na baba zao. Na ndio mpaka wakati wa haji, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, sababu walikuwa wakikaa baada ya haji pale Mina, kila mmoja aeleza sifa za babu zake, ajifakhirisha na watu wake. Lakini leo waweza kuliona toto jeuri kweli kwa babake, jinga kabisa, ashindwa na watu wa jahilia ambao walikuwa wakiwaheshimu baba zao. Ashindwa watu wa jahilia huko, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya baba zao. Sasa wewe fikiria, huyo mtu ana mali, kisha ana watoto wengi wamzunguka wale watoto, watoto wenyewe kina Khalid ibn al-Walid, walete mchezo, wakatwa mikono na miguu, kisha watu wapiga kelele hii, watu hapo hapo, na kuna lolote mtafanya. Kwa alikuwa Allah amemneemesha mali, watoto. Waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema nikamkunjulia katika maisha, riziki yake ikawa kunjufu, sahali kuipata. Tena baada ya yote haya, thumma yatma'u an azid, ay thumma yatma'u ma'a kufrihi bi an azidahu ba'da ma a'taytuhu min dhalika kullihi, yani baada ya mali yote niliyompa na watoto bado ataka ziada, na pamoja ni kufuru mimi, anikufuru kisha ataka ziada ya kile nilichompa. Allah subhanahu wa ta'ala asema kalla innahu kana liayatina anida, jambo haliko hivyo, laysa al-amru kama tasawwara, innahu kana muanidan liayatina almunazzala ala rasulina mukadhiban biha, huyu amezikanusha aya za mtume wetu tuliyemtumiliza, zile aya tulizomteremshia mtume wetu, yani Quran, amekadhibisha huyu bwana. Saurhiquhu sauda Ay saukallifuhu mashaqqatan min al'adhab la yastati'u tahammulaha. Huyu bwana nitamuadhibu kesho akhira, nitampa saurhiquhu sauda, nitamchokesha na adhabu, nitampa adhabu ambayo hawezi kuistahimili. Kisha Allah akasema innahu fakkara wa qaddar. Sababu Al-Walid ibn al-Mughira alisikiliza Quran wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasali qiyamul layl. Mwanzo alikuwa akikutana yeye, Abu Jahli, Abu Sufyan, wale sanadidu Quraish, mabwenyenye wale wa Quraish, walikuwa wakienda kisiri wakimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utamu wa Quran, namna ilivyokuwa tamu Quran, wakisikiliza kwa siri, kila mmoja kipembe chake. Wakiondoka, wewe wafanya nini hapa? Na yule mwingine, na wewe wafanya nini? Basi jamaa, tusije tukionekana hapa watu watamwamini. Kesho hakuna kuja. Kisha kila mmoja jiambie nafsi yake, leo wenzangu hawaji, nda mimi nenda kusikiliza peke yangu. Kumbe na yule mwenzake pia ajiambie hivyo hivyo, na wenzake waja wote, kila mmoja kipembe chake asikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam qiyamul layl, wamsikiliza ule utamu wa Quran. Siku ya pili wakitoka, bwana vipi, si tunasema tusije tena hapa? Wakutana tena kile, wewe ukuja kufanya nini? Si tukubaliana tusije. Basi kesho usije. Waja tena, washindwa kujizuia. Sasa mwisho mausimu wa haji waja, wakakubaliana wale mabwana, twende kwa kauli moja, maanake hawa wanaokuja hawamjui huyu bwana. Tukianza huyu asema sahir, huyu asema kahin, huyu asema majnun, tutaonekana mamwehu sisi. Angalia vile wanapanga mipango miovu. Lazima tukubaliane kwa kauli hii moja. Jamaa wakasema tuseme ni mwenda wazimu. Alwalid ambaye nyinyi mna wazimu nyinyi. Haya maneno nazungumza maneno mwenda wazimu haya. Maneno yaliyo mazito na ufasaha namna mwenda wazimu anaweza kuzungumza. Qalu sha'ir. Tumeona washairi wengi. Washairi tumeona wengi, hakuna mshairi anaweza kusema maneno kama haya. Basi tuseme kila wanachokisema sema. Na yeye ndio alisema inna alayhi la halawa. Haya maneno anayozungumza huyu bwana anayosoma yana utamu bwana, mpaka mwisho kusema wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi. Haya maneno yako juu, hakuna kinachokuja juu yake. Hii Quran ni tukufu. Kwa hivyo alikuwa yuwajua kwa hii Quran yagusa watu katika nyoyo zao, wale wanaoelewa basi. Kwa hiyo tusemeje? Allah asema innahu fakkara wa qaddara. Ay inna hadha al-kafir alladhi an'amtu alayhi bitilka an-ni'am fakkara fima yaquluhu fi al-Qur'an liibtalihi. Huyu kafiri niliyomneemesha neema hizi zote Al-Walid ibn al-Mughira amekaa akafikiria aseme nini kuhusu hii Qur'ani ili kuibatilisha. Waqaddara dhalika fi nafsi, akawa akadiria katika nafsi yake. Fikiria. Faqutila kayfa qaddara, ay falu'ina wa'udhiba kayfa qaddara, ameangamia na kulaaniwa kwa namna alivyokadiria. Thumma qutila kayfa qaddara, ay thumma lu'ina wa'udhiba kayfa qaddara. Thumma adbara, thumma abasa wa basara, au thumma nadhar, ay thumma qattaba wajhahu wa kalaha hina lam yajid ma yat'anu bihi fi alquran, kisha akakunja sura yake kwa hasira, ameshindwa kupata kile cha kuizungumzia Quran aitie dosari. Thumma nadhara, kwa huyu bwana akarejelea, waada an-nadhar watarawi fima yaqul, akawa makini aseme nini. Thumma abasa wa basara, thumma qataba wajha, akakunja sura yake kwa kuwa hakupata cha kusema kibaya dhidi ya Quran. Thumma adbara wastakbara, ay adbara anil iman wastakbara an ittiba'i nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akaipa mgongo iman kwa kuwa ajua ni haki, lakini akaipa mgongo akafanya kibri kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Faqala in hadha illa sihrun yu'thar, ay laysa hadha alladhi jaa bihi Muhammadun kalam Allah, laysa hadha kalam Allah, bal huwa sihrun yarwihi an ghayrihi, ni uchawi ameupokea kutoka kwa wengine, haya si maneno ya Allah. Na hapa ndipo alipoambia kina Abu Jahal, nyi hamuoni anayemfuata Muhammad akosana na babake, akosana na ndugu zake? Kitu gani kinachofanya watu wakosane? Ni sihr. Basi tuseme ni sihr, kisha tukiulizwa kwa nini tuseme angalia, amefarikisha baina ya baba na mtoto, baina ya ndugu na ndugu yake, baina ya mama na mtoto wake. Hii sihri. Mengine tutaambiwa sisi warongo, lakini tukiitia ni sihri. Na hivi ndivyo walivyo watu wa batil daima. Watu wa batil watafuta namna yote, hata kwa uongo pia, ili mradi watu wasimsikilize yule mtu wa haki. Na hili ni jambo la kawaida kwa hata habari ya watu. Singizia uongo tena hivi peupe na macho watu hivi. Rongo. Mawahabi ampendi mtume, wajua wazi we kadhabu, si mkweli, muongo. Na kisema mawahabi akusudia ahli sunna salafia, hampendi mtume wale. Shatua macho hivi kama ni mkweli yani, na yuwajua nafsi yake yajua kuwa ni muongo. Sasa huyu kawa hivyo hivyo. Sema in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar, ay laysa hadha kalamu, hadha laysa hadha kalamu Allah, haya si maneno ya Allah, bal huwa kalam al-ins, bali ni maneno ya mwanadamu tu. Aliposema maneno haya Allah akasema sauslihi saqara, ay saudkhilu hadha al-kafir tabaqatan min tabaqat an-nar wa hiya saqar yuqasi harraha, nitamtia huyu bwana aliyesema maneno haya katika tabaka miongoni mwa tabaka ya motoni, matabaka ya motoni, nao ni moto wa saqara. Kisha akaendelea kueleza moto, la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Mahallu shahid kuwa aliposema in hadha illa qawlu albashar, yani anna alqur'ana qawlu Muhammadin wa lam yaqulhu Allah jalla wa ala. Kwa hii Quran ni maneno ya Muhammad wala Allah hajayasema. Faljahmiyatu shabahu alkuffar fi hadha, Jahmiya wakalingana na makafiri katika hili. Waqalu inna alqur'ana laysa kalamu Allah, wasema Quran si maneno ya Allah, wa inma huwa qawlu Muhammadin, bali ni kauli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni itikadi chafu mno waliokuwa nayo. Qala rahimahullah ba'da dhalika وأؤمن بأن الله فعال لما يريد، وهذه مسألة أخرى، يعني مسألة من جين، وهي الإيمان بأفعال الله جل وعلا. نوني كواميني vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala lahu asma wa lahu sifat wa lahu af'al wa lahu iradatun wa mashia. Allah ana majina, ana sifa nzuri, ana vitendo anavyovifanya na ana matakwa yake, anapotaka jambo yalifanya subhanahu wa ta'ala. Fa'alun lima yurid, afanya anachokitaka, yakhluqu wa yarzuqu wa yuhyi wa yumitu wa yudabbiru. Hadhi af'alu Allah jalla wa ala. Aumba, atoa riziki, ahuisha, afisha, apanga mambo yote katika ulimwengu. Hivi vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya biiradatihi wa mashiatihi subhanahu wa ta'ala, na hivi vyote avifanya kwa kutaka yeye mwenyewe na kwa matakwa yake subhanahu wa ta'ala. Fa'alu lima yurid, inna Allaha yaf'alu ma yasha, afanya anachokitaka. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, ni Allah hufanya anachokitaka. Yaf'alu ma yasha wa yaf'alu ma yurid. قوله ولا يكون شيء إلا بإرادته، أي ما يكون في هذا الكون فهو من خلقه وإيجاده وبمشيئته وإرادته. Chochote kinachotokea katika huu ulimwengu basi ni katika viumbe vyake, yeye ndiye aliyefanya kiwepo kwa kutaka kwake subhanahu wa ta'ala. La yakunu fi hadha alkawn shay'un bighairi iradatihi au bighairi khalqihi au anna ahadan yakhluqu ma'a Allah jalla wa ala.
Hakuna kinachotokea katika huu ulimwengu chochote kile, hakuna kinachoweza kutokea bila ya kutaka Allah subhanahu wa ta'ala, au bila yeye kukiumba, na wala hakuna yeyote mwingine anayeumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha raddun ala al-mu'tazila, na hapa kuna kuwarudi kundi la Mu'tazila alladhina yaquluna inna al-'abda yakhluqu fi'la nafsihi. Mu'tazila wao wasema kuwa mja huumba vitendo vya nafsi yake mwenyewe, wa inna Allaha lam yakhluq af'ala al-ibad, kisha wasema kuwa Allah hakuumba vitendo vya waja. Qala wa inma hum alladhina khalaquha mustaqillina 'ani Allahi jalla wa ala wa laysa lillahi fiha iradatun wala mashi'a. Sema vitendo vyao viumba wenyewe, sio Allah subhanahu wa ta'ala viumba. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hata asipotaka kile kitu kitafanyika, kitafanyika bila ya kutaka kwake, bila ya matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. فنحن نؤمن بأن أفعال العباد هي خلق الله. أما sisi ahlus-sunna tuamini kuwa vitendo vya waja pia ni katika viumbe vya Allah, wa hiya kasbul ibadi, lakini wanaovichuma vitendo hivi ni waja wenyewe. Qala Allah ta'ala wallahu khalaqakum wama ta'maluna, ay wa khalaqa ma ta'malun. Allah amewaumbeni nyinyi na amewaumba vile mnavyovitenda. Qawluhu wala yakhruju shay'un an mashi'atihi fi hadha al-kawn, katika huu ulimwengu hakuna kinachotoka nje ya kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hakuna kitu chochote kinachotokea eti Allah hataki kitokee. Kila kinachotokea ni kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. La yumkinu yahduthu shay'un min kufrin au imanin au ta'atin au ma'siyatin au ghinan au faqrin au hayatin au mautin au rizqin illa bimashiatihi subhanahu wa ta'ala. Kwa haiwezekani kutokea kufur na iman au taa au maasiya, utajiri, umaskini, uhai, umauti, riziki, vyote hivi ni kwa kutaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mashiatuhu shamilatun wa iradatuhu shamila, kwa matakwa yake yameenea kila kitu, kutaka kwake jambo kumeenea kila kitu. Wa kullu shay'in bi iradatihi wa mashiatihi, kama tulivyotaja. La kama taquluhu al-mu'tazila inna al-ibada hum alladhina yakhluquna af'alahum istiqlalan wa laysa lillahi fiha ay tadakhul. Kinyume na wanavyosema Mu'tazila kwa kiumbe aumba vitendo vyake mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala haingilii chochote katika hicho, hana lake katika hiyo vitendo. Likaunihim hum alladhina yakhluquna af'alahum, kwa kuwa wale waja wao ndio wanaoumba vitendo vyao. Fayasifuna Allah jalla wa ala bil'ajzi wal'iyadhu billah, wakampa sifa Allah subhanahu wa ta'ala ya kutoweza. ويعطلونه عن الخلق والفعل ويجعلونه معه خالقا غيره، bali wampokonya Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya kuumba na kufanya, kisha wakamjalia pamoja na yeye waumbaji, tena waumbaji wengi. Yani kwa Mu'tazila sisi sote tulokaa hapa waumbaji, sisi tuomba vitendo vyetu wenyewe. Yani hao si wamewashinda kwa maneno haya, wamewashinda kufaru Quraish ambao wao hawasemi maneno hayo kuwa kuna waumba wengine pasina Allah subhanahu wa ta'ala. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-samai wal ard, hakuna yeyote katika kufaru Quraish asema naam, kuna muumba pamoja na Allah. Qala wa ala naqidihim aljabriyah alladhina yaquluna inna al-ibada laysa lahum af'al. Nao jabriya tumewazungumza huko nyuma mara nyingi sana. Jabriya wao wasema mja hana kitendo, inma hiya af'alu Allah yuharrikuhum fiha kama tuharraku al-ala, anayewapeleka waja ni Allah, awapeleka kama vile chombo chochote kile, kama kuna remote vile yapelekwa, nenda hivi kulia kushoto, yapelekwa tu. Laysa lahum iradatun wala mashia, bimaana waja hawana matakwa yao wala hawawezi kutaka jambo wakalifanya. Fahum ala an-naqidh min al-mu'tazila. Al-jabriya wao wakawa kinyume na Mu'tazila.
Wale wakapita mipaka kule, hawa wakawa susuavu huko. Sijui, subhanallah, binadamu anaweza kuitakidi mambo ya ajabu sana. Faljabriyatu ghalau fi ithbati af'ali llah, Jabriya wao yarhamkallah wametupa mipaka katika kuthibitisha vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghalau fi nafi af'ali al-ibad, na wakafanya ghuluu na kupita mipaka katika kukanusha vitendo vya waja. Waqalu al-ibadu laysa lahum af'al, fahum ghalau fi ithbatin wa ghalau fi nafyin. Sema waja hawana kitendo, wakapita mipaka katika kuthibitisha na wakapita mipaka katika kukanusha. Aljabriya wao wasema, kwa mfano sisi tulikuja hapa tukaswali salatu alfajri, tumelazimishwa kuja hapa, si kwa kutaka kwetu. Unaelewa? Yaani wewe ulivyokuwa umelala leo usiku kuamkia leo, mwenyewe umelala vizuri, mara usikia uvuto ukosi, we amka, pende, aingia chooni, tawadha, anaenda msikitini, umeletwa hapa kama zombi. Kuna mtu kweli alihisi hivyo leo? Hakuna kitu kama hicho. Uliamka mwenyewe, hata kama umeamshwa na mtu, ukaamka mwenyewe, ukaenda ukaja ukaswali mwenyewe. Nasema kitendo chochote anachokifanya mja si kwa kutaka kwake. Ndio maana mimi nawaambia hawa dhehebu lao sahali tu kulifichua, sahali. Haina haja umwambie qala Allah wala qala rasuluhu. Huyo ataka makofi mawili tu. Ukimpiga makofi mawili madhehebu yake saa hiyo hiyo yaruka. Vipi? Kwa mfano ukamkuta huyu Jabria asema maneno haya, wakati wazungumza wewe kaa serious hivi, usikilize, kisha zaba mbao, kisha oh, mbona mpiga mbao? Sijui bwana, linkuja lenyewe. Nafikiri si ndo anifundisha hivyo, eh? Linkuja lenyewe, nalazimishwa. Na nasikia kuna lingine laja hilo. Laja hilo, kisha jifanya wajitikise. Piga la pili. Sikiliza bwana, madhehebu yao sitaki tena bwana. Madhehebu kupiga na makofi hapo hapo utabadilika. Kuna wengine hawaambiwi aya bwana, wakati wa makofi mawili tu bid'a zote zaruka kichwani. Namjui Sabigh alileta matata matata yake wakati wa Umar, akafanya nini? Umar akamwomba Allah, Allahumma makkinni minhum, ya Rabbi, ili jamaa la shubha shubha hili nimakinishe nilipate. Mara kaja akaanza kuuliza maswali yake, kakosa mtu kamuuliza Umar, akamwambia wewe ndio yule fulani watoka Iraq wewe, anjo nilikuwa nakutafuta wewe, lete fimbo, lete fimbo, pigwa kichwa, pigwa kichwa, tandikwa kabisa mpaka katakata kichwa chake na upara wake, piga. Alikuwa hana kipara, maana alimtoa kilemba akamwambia ningekupata kipara mwanzo ungekukata kichwa. Ingile katika makhawarij walikuwa sifa yao kule nyuma ni kunyoa kipara, lakini sasa hivi huwezi kusema kuwa sifa ya makhawarij kunyoa kipara. Sasa hiyo weka mnywele, ile ni wakati ule kwa sifa yao wakifanya wakinyoa kipara. Sasa hiyo waweza kunyoa kipara, waweza kuweka nywele, waweza kunyoa chinja, wafanye watakavyo. Kwa sasa hii sio kwetu kunyoa kipara wewe katika khawarij. Almuhimu ile bwana akapigwa fimbo za kichwa kisawa sawa. Naambia nyinyi kuna bid'a zingine dawa yake fimbo. Kisha akamwambia mfungeni huyu, kafungwa. Kawekwa ndani. Baada ya muda ashapoa poa, sema lete hapa, lete fimbo. Yule jamaa fimbo hazijaanza kumwambia ya amira almu'minin, ya amira almu'minin, in kunta turidu qatli fa ahsin qitlati, kama malengo yako nkuniua kwa hisani zako niue vizuri. Wa in kunta turidu an yakhruja ma fi ra'si fa wallahi laqad kharaj, ama ikiwa kusudia kuniondoa ile ududu madudu madudu yale kichwani, wallahi sina tena midudu, nishatubu, hakuna tena bid'a hapa kichwani, hakuna, zisharuka zote. Hata wewe uone vile nazungumza hivi, nazungumza maneno ya kiutu uzima, Sina mambo ya kitotototo, una mambo ya kitotototo. Maana watu wa bid'a maneno mambo ya kitotototo hapa. Akazungumza maneno ya maana, nishatubu. Umar ambia sasa arudi kwenu. Abu Musa al-Ash'ari alikuwa ndio amir kule kwao, wali.
Huyu asizungumzishwe na mtu yoyote, na mtu akimzungumzisha pia niletee. Wallahi khilafa ya Umar bwana hataki mchezo. Radhiyallahu anhu arda. Jamaa kule akienda kule Iraq Basra, kifika kule kila anayetaka kwenda kumzungumzisha tu ambaye Azmat Amirul Mu'minin, wasawi Amirul Mu'minin anasema nini? Kila mtu amkimbia, akabakia kama mnyama aliye na upele, hakuna mtu amkaribisha mwenzake karibu na yeye. Mpaka baada ya muda Abu Musa al-Ash'ari akamwambia Umar, nafikiria sasa ashatulia, ile maradhi yake ashakwisha. Hasa kuna baadhi ya watu humu wakizungumza watu wa bid'a wapige kile, watu wampigwa fimbo. Nyinyi shukuruni, nyinyi leo mpewa maneno tu. Watu wamekula fimbo za kichwa huko nyuma, na bid'a waliokuwa nazo hazifiki hizi zenu za leo, zimepita mipaka. Watu wamekula mifimbo huko, hakuna mtu asema kuna ikhtilafu, kuna ikhtilafu. Nenda kaambia Umar maneno wabakora wewe paka ujue hiki nini. Wazee leo ukizungumza watu wa bid'a watu wapige kelele, kelele za nini? Tulieni, wacheni utoto, wacheni bid'a. Mkiwacha bid'a zenu basi na watu wa sunna watanyamaza. Kinyi haribu dini bwana, kisha mtaka muache bwana. Na mimi nakusudia migwiji ya bid'a ambayo yajua haki lakini haikhalifu ile haki kwa malengo kusudia na malengo yake. Kuna maslah mengi sana watu wa bid'a wapata katika bid'a zao, mengi sana wayakosa. Sasa nyinyi mkija mkitaka kuondolea maslaha yao wakasirika. Almuhim, hao ndio aljabriya walqadariyatu والمعتزلة على العكس غلوا في إثبات أفعال العباد فهم على طرفي نقيض. Ama upande wa pili alqadariya na mu'tazila hawa ni kinyume na aljabriya. Wao wakafanya ghuluu katika kuthibitisha vitendo vya waja mpaka wakasema vitendo vyake aviumba mwenyewe. Kwa hivyo kinyume na opposite na aljabriya. Amma ahlus sunnati wal jamaa fayaqulun, kuanzia hapo inshallah tumalizia, na wakati umesonga, nilikuwa nimekusudia kumaliza, qaddar Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.